Hi guys, natumaini mpo vizuri. Mi kwa upande wangu niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na natumaini kwenu pia itakuwa ndo hivyo hivyo. Haya guys, leo nimerudi tena kwa hii video mpya. Tuzungumzie mechi ya jana, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya kirafiki, friendly match ambapo FC Barcelona iliweza kucheza na hii Seoul kutoka huku Korea. Guys, ni mechi ambayo ilikuja kuisha mabao 7-3. Hiyo mnajua nyinyi yote, siwezi kuzungumzia, ila mambo ya kuzungumzia mengi sana. Tuanzie kwa huu mchezaji Lamine Yamal. Kwanza bao la kwanza iliweza kufungwa na Robert Lewandowski baada ya Lamine Yamal kupiga shuti ila likagonga mwamba likarudi na Robert Lewandowski akaweza kumalizia ikawa bao 1-0. Guys, na bao la pili likuja kufungwa na Lamine Yamal bila kukawia sana, nyuma ya kipindi kidogo sana Lamine Yamal akaweza kujishindia goli lake la kwanza kwenye hiyo machi na ikawa bao 2-0 kwa faida ya timu ya Barcelona. Hawa Seoul kutoka Korea wakaweza kugomboa bao la kwanza na la pili, ila kabla ya kwenda kwenye half time Lamine Yamal akaweza kufunga goli lake la pili kwenye hii machi, akaweza kujipatia double na akaweza niseme akaweza kupatia ushindi timu yake, akaweza kupatia ushindi timu yake ya kwanza, maana zilicheza ni timu mbili hapa, kwa sababu first half timu ambayo ilicheza ilitolewa yote na second half to wakacheza na nyingine timu mpya, yani ni timu mbili zilicheza. Timu ya kwanza ilicheza first half na timu ya pili ikacheza second half. Yani walikuwa kwenye yani walikuwa karibu ya kuweza kutoka draw kwenye first half kwa sababu ilikuwa ni 2-2, ila huyu Lamine Yamal akaweza kuipatia ushindi timu yake ya first half, wakaweza kuondoka ni 3-2. Guys, mimi nataka nizungumzie kwa hao watu. Mechi ya kwanza ya kirafiki ambapo walikuja kucheza na hii Vissel Kobe kutoka huku Japan. Watu wengi wasema eti Lamine Yamal hatendei kazi, namba yake hii 10 wamempatia eti namba 10 haitendei kazi. Niliwaambia guys, ni mechi ya kwanza, mtoto anatoka likizo, mwacheni mtoto anatoka likizo, ma holidays, hajakuwa update, mwili wake haujawa update. Na pia tukiachana na hayo, ilikuwa ni friendly match, ilikuwa ni match ya kirafiki. Ndo maana nilikuwa nasema watu mnasema sema eti Lamine Yamal eti hatendei kazi. Guys, mko karibu sana kwa kujaji. Sijui mnawahi. Niwaambie mnawahi nini? Yamal muache kwanza, huyu Yamal atafanya kazi yake. Kwa siku ya jana alionyesha match nzuri sana ambapo ingewezekana hata kama akafunga na ni hat trick. Maana hili bao la kwanza ambalo lilifungwa na Robert Lewandowski nimewaambia kwamba ni Lamine Yamal alikuwa amepiga shuti likagonga mwamba na likarudi. Ya, la si hivyo lingeingia ingekuwa hat trick ya Lamine Yamal. Mimi siwezi nikasema eti Lamine Yamal eti hajaonyesha eti kiwango chake kwenye match ya Vissel Kobe. Niliwaambia guys, just ilikuwa ni mwanzo, match ya kwanza, ndio maana tulipaswa tumsubirie sana. Yeah guys, mi nafikiri tu Lamine Yamal tunaweza tukachana naye, ila huyu mtoto guys anaweza sana. Lamine Yamal mzima. Mi sitaki nisikie watu wanasema eti Lamine Yamal lelelelele. Guys, huyu mtoto kila anavyosemwa kwenye kitu cha kufuata anapaswa anyamazishe watu. Kila anaposemwa anapaswa anyamazishe watu. Ndo maana nawaambia guys, huyu Lamine Yamal kiwango chake ni kikubwa tu. Ana kiwango kikubwa. Guys, tutoke kwa Lamine Yamal. Second half ikuja kuanza, wachezaji wote wakatolewa, pakaingia wachezaji wapya, na bila kukawia huyu Andreas Christensen naye akaweza kufunga bao lake la kwanza kwa hii match na bao la nne la FC Barcelona.
Na Gavi, Pablo Gavi Paez Gavila, ambapo yeye ndiye alikuwa kinani, alikuwa captain wa hii timu ya pili ya Barcelona, akaweza kufunga bao la sita. Hawa Seoul kutoka Korea wakaweza kujipatia bao lao la tatu, ikawa 6-3. Ila mwishoni mwishoni huyu Ferran Torres, guys, kuna bao nimeruka. Ferran Torres alifunga bao la tano, yeah, alifunga bao la tano na la saba, kwa sababu na Ferran Torres naye pia ameweza kujishindia double, ametoka na double. Guys, kiufupi tu match ilikuwa hivyo. Ferran Torres amejipatia double na Lamine Yamal amejipatia double, double yake ya kwanza akiwa amevaa namba 10, hata kama ni friendly match, ila hiyo pia ina count hiyo tunaweza tuka count. Mi nafikiri tu guys niseme kwamba hii Barcelona ina squad nzuri, ina squad nzuri kabisa, kuanzia nyuma kufika mbele, kwa sababu huku left back wana huyu Alex Balde, au Alejandro Balde, inatokeana unamuitaje, kama sabu wake ni huyu, nafikiri ni Gerard Martin, ila mimi simwamini sana huyu Gerard Martin, ila anajaribu kwa uwezo wake. Gerard Martin hata yeye pia anajaribu kwa uwezo wake. Huku center back, ma center backs wana Pau Cubarsi, wana Inigo Martinez, wana Ronald Araujo, wana huyu hata Eric Garcia wanaweza kumchezesha pale. Na huku right back, kwenye right back wana Hector Fort, wana Jules Kounde kama mwanzaji na wana Eric Garcia pia anaweza kacheza hapo. Kwenye midfielders wana Marc Casado, wana Marc Bernal, wana Dani Olmo, wana Pablo Gavi, wana Pedri, wana Fermin Lopez, wana huyu Frenkie de Jong. Ya, mi nafikiri Barcelona huku kwenye attack sasa, ma forward wana kwenye left wana Raphinha, ila sijui msimu atacheza namba gani, anaweza kacheza kama midfielders, anacheza kama ku 10, anaweza kacheza kama namba 10. Ila sijui Flick ndo ataamua atafanyaje. Ila huku pembeni wana Raphinha anaweza kapacheza pia na Rashford, ambapo ni mchezaji mpya kuja. Huku kwenye right forward wana Lamine Yamal, Roony Bardghji na Dro Fernandez. Guys, mi nafikiri tu kama hii Barcelona kama sio maajabu tu, ni timu nzuri ambayo itaweza kugombania vikombe huyu msimu unaofuata na ina uwezo pia wa kuvipeleka. Yeah. Mi sina mengi ya kusema guys, nyinyi niambieni tu kwenye comment mmeonaje mechi, wachezaji mnawaonaje? Maana hii ni preseason, wanajitayarisha kwenye season ya kufuata. Mnaonaje msimu wao utakuwaje? Maoni yenu pia nayataka, na kama umemaliza video guys, ni kuombe tu uweze kutia emoji ya moto ili nione kama umemaliza video yote. Na usisahau kusubscribe, na wakubali sana nyinyi ni watu wangu wa moyoni guys. Niseme tu usisahau kusubscribe. Ciao ciao guys.